Wanaitwa MB Quality and Technology. Hawa hapa wanawaletea vifaa vipya kabisa vya kompyuta kama vile, njoo ujipatie kompyuta za aina zote. Wana zile kompyuta kubwa ama desktop kuanzia kwa i3 generation ya 4 mpaka generation ya 12, bei ni mtelezo tu. Lakini laptop kuanzia Core i3 na kuendelea na generation ya 4 mpaka 12, bei ni ya kutupa. Diski zile za desktop terabyte 1 mpaka terabyte 16, diski za laptop kuanzia GB 500 mpaka terabyte 1, SSD wanazo, MSATA zipo, ni wewe tu. Monitor flame na zile zenye frameless kuanzia inchi 19 mpaka 20 na kadhaa huko, wanauza kwa jumla na rejareja. Tunakuletea popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Uaminifu ni 100% mzee baba. Tupo Kariakoo, Likoma na Masasi. Wasiliana nasi kupitia namba hizi 0787 2759 82. Karibuni sana wapendwa wateja, kwetu sisi ni yes. E bana, burudani zinaendelea. Kwa yule ambaye atahitaji movie kupitia WhatsApp, basi huu ni mdake. Sasa kazi imeanza, na kule mtaani tunawafikia popote pale mlipo. Ni swala la Nduki Nduki Movies, ni movie mpya kutoka kwa DJ Mack, ni Nduki Nduki. E bana, sasa tumeanza rasmi kuwapelekea watu mtaani, na tulianza kwa majaribio na tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa na wewe ambaye bado hujajiunga na mimi, ni vyema ukajiunga na Nduki Nduki. Hey, kwa sababu hii hapa inakurahisishia kupata movie kwa wakati na utapiga pesa vibaya mno. Ni mwendo wa Nduki Nduki na DJ Mack G Machine. Popote pale ulipo, basi unatiririka na DJ Mack mpaka kwenye simu yako unapata movie za kutosha kabisa. Kwa namba za grupu ni 0656035353. Movie zote za wiki unapata, lakini kama utahitaji kutumiwa HD za ukweli kabisa, basi unapata kwa malipo kiduchu tu. Jiachie na DJ Mack, unajiunga kwa namba hizi. Umeona namba zetu hizo ni 0687707294, unatumiwa HD. Namba za WhatsApp 0656035353. We hauogopi? Kiongozi PC amepunguza bei tena. Njoo jipatie Core i5 generation ya 4, RAM GB 4, hard disk 500 kutoka 185,000 sasa ni 180,000. Hakika bei imepungua tena. Sasa ikiwa full pamoja na monitor ni 280,000 tu. Agiza uletewe tena bure kabisa kwa namba hizo. Ukihitaji monitor kuanzia inchi 19 ni 80,000 tu. Ukitaka inchi 20 85,000, lakini ukitaka inchi 22 ni 100,000, na ukitaka inchi 24 135,000. Agiza uletewe popote pale ulipo bure kabisa. Wewe hatukupangii bei kabisa, hakika bei imepungua kweli kweli. Ofa hii ni babu kubwa na bado ipo. Fika pale kwa Kiongozi PC, yupo Kariakoo mitaa Likoma na Agrey. Agiza kwa namba hizi popote pale ulipo utaletewa. Naam kabisa, kazi ya kufa mtu hapa wanaita Lighthouse Home Entertainment, ndio kampuni ambayo leo hii inatuweka hapa ili kuweza kuitazama kitu ambayo wanaita The Jack in the Box. Hii ni ya mwaka 2019, ni hatua ya kwanza ya ile ambayo imetoka ndani ya mwaka 2024 ambayo ni mpya kabisa, 25 ndio imetoka. Bwana, kazi ya kufa mtu hapa hii unaipata kwa watu wangu wa nguvu akiwemo James Madividi ndani ya pande ya Kabwe Mbeya. Lakini pia tupo na Buba ya Kijichisheli kama kawaida, msafiri kutokea kule ndani ya pande za airport njia kuelekea Evergreen. Lakini pia niko na watu kibao ambao wanaendelea kutuwakilisha kutokea Zanzibar. Huyo hapa, huyo anaitwa Saidi kutokea kule ndani ya pande za Mkoroshoni, karibu kabisa na skuli ya Bububu. Ukifika kwake unapata kila kitu. Lakini pia tuko na huyo hapa kumuitaga Dr. Phone, mtengenezaji simu kutokea kule ndani ya pande za mili ya 13 njia ya kuelekea Kitope, lakini pia pale ndani ya pande za wanaita Bububu ya Kawash. Ukifika kwake unatengenezewa simu kwa kutumia kompyuta na anauza vifaa vya simu vya aina zote. Hapa hii ya ukweli unaipata kwa mtongo wa nguvu wa kuitwaga Wanamuita Omi King G Angalawa, karibu kabisa na Mwembeni, kama kawa kama Daus kama Kawaidas. Tuko na Bobby Mamovies anayepatikana kule Kizimbani, lakini pia yuko Migombani, anauza flash na vitu vyote vile vya simu. Tuko na Mabo Sile Video Library, yeye anapatikana kule ndani ya pande za Pemba, pande pande zile za Kojani, katika mtaa wa Club Soda. Yeye anaonyesha mipira ya aina zote bana lakini pia anafanya miamala na vitu kibao. Wanamuita Mabo Sile, kama kawa kama dau kama kawaida, kitu ya nguvu inakuja kama hivi. Haya bwana, kazi ya kufa mtu ndio hii kutoka ndani ya idara ya RH Production, kama kawa kama dau kama kawaida, wanaita Jack in the Box. Kampuni ya Fowler Media inashirikiana na mimi DJ Mack Machine, mzee idara ya RH Production. Kitu ya nguvu hii, Lawrence Fowler Film. Leo tupo Uingereza na hii ni hatua ya kwanza ya The Jack in the Box. Mkulima mmoja anafanya tafiti katika shamba lake, anatafuta labda kuna mabomu sehemu ambapo anaishi ni karibu kabisa na mipaka ya nchi. Umeona? Sasa anaanza kuhisi kuna chuma katika maeneo. Katika kugonga gonga anakuja kuona box. Box hili lina maandiko, limeandikwa Jack, na hapa juu panaonekana kama ni puzzle. Inaonekana kama ni boxi lenye dhahabu ndani yake. Basi akalileta na mke wake wakapata kuliangalia hili, walifurahi baada ya kuona kwamba katika ile box kuna mdoli wa ajabu, lakini hawakujua mdoli huu ulikuwa unamaanisha nini. Mdoli ukabaki kuwashangaa tu. Baba leo kaleta kitu cha ajabu sana bila ya mwenyewe kujua. Ameleta matatizo. Oho. Si ndio likajichimbia ndani lile limdoli la ajabu. Sasa mume anapanda juu kwa ajili ya kwenda kuangalia mambo mengine. Mke akataka kujua kulikoni. Mara mkono wa ajabu wa miujiza unachomoka. Mama alichokifanya ni kukimbia chap kwa haraka baada ya kuona mambo si mambo. Sasa mke wake anakokotwa, jamaa anakuja, alichokiona haamini macho yake. Aliona mkewe anapotelea humu na lile box likajifunga. Jack in the box. Sasa amepoteza mkewe. Maaskari walikuja kumhoji, lakini kitu ambacho anaeleza hakuna mtu anaweza akamwelewa. Ni miaka 12 tokea yote yale tuliweza kuyaona kwa nyumba ya yule bwana. Akiwa amekamata simu ndogo, anakuja katika maeneo ya makumbusho. Hiki ni kituo chake kipya cha kazi, anaripoti. Ni makumbusho ya mambo ya zamani kidogo, na makumbusho haya pia kuna makumbusho ya vita na vitu kedekede yenye kuonyesha maisha ya awali kabla ya haya sasa. Alianza kuita kama kuna mtu yote. Kumbukumbu ni kitu muhimu sana kujua dunia wapi imetoka mpaka leo hii. Huko kwenye gari wenzetu walikuwa wanatembea kwa miguu, sasa hivi sisi ni mwendo wa mtelezo, tuna pikipiki. Maisha zamani yalikuwa ni magumu.
Anyone here?
Anyway, ni zamani kulikuwa kuna mawasiliano ya simu. Anajaribu kutafuta na anajaribu kuuliza kama kuna yoyote, lakini mpaka sasa hajaona mtu, japokuwa ametembea huku na kule katika makumbusho ya kale.
Casey?
Wewe ni Casey?
I was actually trying not to.
Oh, nilikuwa sina maana ya kukutisha.
It's okay.
Hamna noma, lakini utakuwa ni Lisa?
Lisa.
Oh,
Au, lakini mbona nilikuwa nahitajika nionane na Rachel?
Well, you won't fight.
Rachel unajua huwezi kumuona, labda siku unaingia kazini ama unafukuzwa kazi, ndipo ambapo unaweza kuonana na Rachel.
You're happy at the moment. Why not?
Ila mimi ndio utakutana na mimi, utakaa na mimi hapa. Basi hamna shaka.
I'm assuming Rachel's filled you in with all the details.
Ana imani kabisa kwamba Rachel ameshajua ujio wake na alishamwandika huyu bwana mdogo awepo katika listi ya wafanyakazi katika hili eneo hapa.
War exhibit, obvious. Lovecraft is on your left and
Alimwambia kuna mambo mengi sana, alianza kumfahamisha kwamba kama kuna kitu fulani unakihitaji kipo maeneo fulani, na kama ulikuwa unahitaji kumbukumbu za mambo ya vita ni maeneo haya. Anamfahamisha kila maeneo na kumbukumbu zake, kwa sababu ni eneo kubwa sana
actually only here.
This.
na watu ambao wanakuja hapa kuja kuangalia makumbusho basi wanapaswa wafahamishwe vizuri ili wapate kuelewa vizuri kile ambacho kinaendelea katika makumbusho.
Morning for you. These mannequins of company.
Those mannequins kama unaweza kuziona hizo.
They seem friendly.
Lakini kama naziona hivi, kama nazijua, kazi yako ni rahisi.
A smile.
Ni kukaribisha wageni, wageni unatabasamu, unajibu maswali.
If you're lucky, you won't be asked to clear out the storeroom by the end of the day.
Sasa huyu bwana yeye atakuwa ni mmoja kati ya wakaribishaji wageni katika makumbusho. Sasa cha muhimu bibi aanze kumpa details hizi na zile, ajue kwamba majukumu yake yakoje. Hapa ni store. Kuna vitu vingine vya zamani viko huku.
Yeah.
Vipi? Kuko sawa? Mbega? Ya, kuko vizuri.
The bad stuff, throw away
I'm gonna donate. Kuna baadhi ya maboksi yalikuwa yameletwa na watu.
my room, so
Na ndio maboksi ambayo yuko hapa tunahitaji kutazama kama tunaweza tukaweka katika sehemu ya kumbukumbu.
Where did it all come from?
Hivi vimetokea wapi?
house clear.
Kuna maelezo ya kila boksi limetokea wapi.
You have an original James Harling.
Bwana, hiki ni kitabu original cha James Harling.
You into books then?
Hiki kitabu ni adimu sana. Kuna mtu ambaye amekileta hapa kiwepo katika kumbukumbu ya taifa.
The curator back in the US. I loved it.
Anasema hichi kitabu nakipenda sana.
Yeah.
Yaani ni kitabu OG chenyewe kabisa.
A rich history, amazing architecture.
Ni rich history, amazing architecture, but most of all England and changing of scenery.
But most of all, England.
Ni kitabu chenye kuonyesha mambo fulani hivi ya ujenzi, mambo kama hayo, utajiri. Inaonyesha Uingereza jinsi ilivyotokea huko.
In a hand, we might find a few more diamonds in
Basi poa, hebu tusaidiane basi kupanga vitu, baadhi ya vitu hapa vikae sawa. Ni makumbusho ya kale, na hata birika nayo pia ilikuwa ni ya kale. Basi wanazungumza hiki na kile. Kuna vingine vina vumbi ndani yake. Hivi ni vitu ambavyo vimekuja vipya, kwa hiyo inabidi wavichunguze na waviweke sawa. Lakini moja kati ya kitu kipya walichokifuata baadaye ama walichokiona baadaye baada ya vile vingine kuvipanga vizuri ni hili box hapa, na hili box juu limeandikwa Pudi. Mwanzo ilikuwa limeandikwa Jackie, lakini sasa limeandikwa Pudi. Nadhani huyu ni yule mama alipoteza maisha, ndio jina lake. Sasa akataka kuwa na shauku kujua ndani ya box kuna nini, akaleka juu, na ile box limeandikwa ni nani amelidonate, amelitoa likaja hapa kwenye makumbusho ya kale. Sasa box hili ni la zamani sana. Njoo angalia hili.
It's incredible.
Ni incredible, ni noma sana. Kila anayeona hii box huenda ana mawazo kwamba ndani ya box hili kuna vitu vya thamani kama dhahabu, kwa sababu box lenyewe ni la shaba.
Locked.
Anasema lakini limefungwa.
here or something.
No, I don't think so.
Ni kama alivyokuwa na ushauku yule baba, ndivyo ambavyo na hata huyu bwana mdogo alivyokuwa na shauku ya kutaka kujua ndani yake kuna nini.
Music box?
Au labda litakuwa ni music box ambayo limeandikwa Jack in Box.
Jack in the Box.
Handle.
Yaani kwamba labda itakuwa ni box la muziki au litakuwa nini, lakini bibi amesema naona kama vile ni box la Jack. Lakini hapo imeandikwa Duke. Mbona alijaandikwa Jack? Ndio anaanza kugusagusa. Mara nembo zinaanza kujiweka zenyewe. Oho.
I don't know.
Na hesabu mtu wangapi? 1 2 3 4 5 6. Mara kuna kinondo kinatoka. Sasa hicho kinondo labda kinahitaji ukizungushe. Mtu aliyekuwa ndani ni Jackie.
It's a jack in the box.
Anasema hakika ni kweli kama ulivyosema, imeandikwa Jack in the Box. Sasa swali linafanya kazi vipi? Sasa bahati mbaya ukilisogeza hilo bwana, kama unazungusha ndipo utamruhusu Jack atoke nje. Hili ni kosa wanalifanya.
Ni kweli ni music box, kuna mziki unasikika hapo, lakini kuzungusha huku kunapelekea kumtoa Jack alipo. Na akitoka Jack, basi ujue pana watu sita wanahitajika, lazima wauawe. Patamu hapo anazungusha vitu asivyovielewa, na hii ni noma kweli kweli. Haya, katokea Jack. Haya, sasa kama alikuwa ajui Jack ndo huyo.
You be
Haya, sasa wanapata kuona huu mdoli.
a toy, would you
Sasa mbona kama ni toy?
Has to be out there on display.
Wanashindwa kujua hili toy ni kwa ajili gani.
I'm gonna David a ring. He's our expert.
Labda tumlite David hapa kwa sababu yeye ni expert wa haya mambo. Sasa wamtafute David.
Hi, David.
Hi David, mimi ni Lisa.
Lisa. Museum.
Nipo hapa kwenye makumbusho. Vipi, unaendeleaje na hali?
Got a piece that we'd
Ah, tumepata kitu hapa. Nadhani wewe mwenyewe utakipenda. Vipi, kama utakuwa una muda ukuje?
I won't be here. I'm happy to.
Anasema hawezi kuja mpaka kesho.
Yeah, I'd love to.
Ah, sio mbaya.
Yeah, that sounds.
Sawa basi, hamna tatizo, sio mbaya.
Someone,
Unaweza tu ukaja. Haya sasa. Huyo jamaa ambaye alikuwa na imani kabisa kwamba ni mzee wa kazi hizi atakuja kesho. Lakini sasa wao wakiwa wametoka, wameenda mahali, mwanangu, kuna majizi yameingia ili kwa ajili ya kuiba vitu hivi vya kale hapa.
Take upstairs. Down here in 10 minutes, all right?
Kuna watu wameingia katika nyumba hii ya makumbusho na ule mdoli bado upo vile vile, mdoli wa Jackie. Wow.
Look at the state.
Look at this state of you. Bane, wewe njoo cheki mdoli mwanangu huku. Fanya haraka haraka kama vipi uchukue huo mdoli tusepe nao. Wametumwa kuja kuiba vitu vya kale hapa.
You are ugly.
Asee, Mungu wangu. Unatisha mwanangu. Umekaa kibaya baya yani bonge la jitu baya baya hivi. You are ugly.
You're coming with me.
Basi utaondoka na mimi. Vidole vimeenda hivyo. Ah, kuna dadake. Yaani hili begi waga linajifungaga, yani ili boxi linajifungaga. Hatari hatari. Sasa pembeni ile switch ya kuzungusha inajizungusha yenyewe. Mjomba anaitwa huyu. Mjomba Jack anatoka ndani. Kitu inafunguka hiyo. Na ikifunguka kama hivi basi ujue ni balaa, ni balaa. Mkono unatoka, jamaa haamini macho yake, anaona kitu inatoka ndani ya box. Sasa mwenzake anakuja. Wewe, dakika 3 mwanangu. Mshikaji wake ndio anapotelea. Anamwambia mwenzake dakika 3. Dakika 3 mwenzake ndio huyu kashazama. Anakuja huko amuoni. Anakutana na mtu. Wa ajabu kweli kweli. Huyu mtu ni aje ni aje, katokea wapi huyu? Nani? Sasa anaanza kukimbizana. Nani yule? Ni mlinzi wa majini. Nimeona jini. Ameona jini, haamini macho yake. Ngoja nisipige kelele, naanza kuhisi kama amekuja huku. Atakuwa amekuja huku. Afadhali kapita huyo. Nimepona hizi. Ai! Ashashikwa kichwa mzee. Akishika kichwa yake huyo jamaa, kichwa yako akishika anaibonyeza kama parachichi. Haya, huyu ni mtu wa pili eh? Imejiweka namba 2. Marafiki wawili wote wamekufa. Kwanza wanaletewa vinywaji vitakaowafanya wajisikie njaa ili wapate appetite ya msosi.
Thought this place might remind you of home.
Ah, naona hii sehemu itakufanya ujisikie kama vile uko nyumbani. Misosi hapa ni ya nyumbani kabisa. Unaenda katika hoteli sio unajiona huko kwa mama ntilie.
It's here.
Yaani chakula kinachopikwa ni kile shatashata.
Sasa jamaa akasema anahitaji pancake.
This is probably the closest I'll ever get to a real American diner.
Sidhani kama ile eneo unaweza ukapata chakula cha Kimarekani hapo. Na huyu jamaa nadhani labda asili yake ni Marekani.
Yes, the Please.
Nipatie pancake. Na mimi hivyo hivyo.
Two, please. Good choice.
Anasema mmeamua maamuzi mazuri. Haya, eti pancake maamuzi mazuri. Mwongo mkubwa wewe. Come on.
Well, she says that to everybody.
Anasema nadhani hii anamwambia kwa kila mtu.
Good.
Hata ukiagizia ugali maharage anakuambia umechagua kitu kizuri.
Cakes. Waffles.
Ukichagua waffle atakwambia umefanya maamuzi bomba sana.
Selection.
Ukichagua maji anakuambia umefanya maamuzi mabomba, yani hatari kabisa.
That count.
In the last 5 seconds and you said the whole day put together.
Yani kwamba ni kauli ambazo ni za kila wakati kwa watu kama hawa.
A lot of my
Ili mradi ujione kama vile umechagua jambo zuri sana. Ndio kauli zao hawa.
I haven't had a full night's sleep for 6 months.
Anasema sasa hivi niko na mawazo, sijalala miezi 6.
It's taking its toll.
It is taking a toll. Yani kuna kumbukumbu ambazo zinampelekea yeye kutokulala miezi 6 na zinamuumiza kichwa sana.
Tell me about yourself.
Hebu niambie kuhusu maisha yako.
Not much to tell.
No much.
Like,
Hana la kuzungumza. Kwa hiyo wewe sio mkweli katika maisha yako? Hapana. Mimi ni msichana ambaye nimekulia katika mazingira mazuri tu.
and that's it?
Yaani kwa maana mazingira ya adabu, sio muongo muongo.
What's the question?
Ask me a question.
What's
Wewe niulize tu. Hebu niambie una mpango gani katika maisha yako?
Fine.
Yeah.
Mpango.
Career plan.
Yaani career plan, life plan. Yaani unajua kila mmoja ana mipango katika maisha.
Here.
Hapa.
Really?
Yes, yeah, nataka nifahamu. Mimi nitakwambia na mpango gani.
What about career?
Sasa vipi kuhusu career yako?
You're not getting the message, are you? I'm happy.
Mimi niko sawa. Yaani sijajua nikwambie nini, lakini mimi naona kama maisha yangu yako sawa tu.
Saying
Sioni kama kuna tatizo lolote.
That was a 15-second run if I'm late.
Nimeamua kufanya hii kazi na nadhani ni kazi ambayo nimeichagua. Hamna ubaya.
Art is exactly in it. But I want to.
Mimi mpango wangu napenda sana kusafiri duniani kote.
Well, I just wonder what your future.
I don't know.
Mimi I don't know. Sijui maisha yangu ya baadaye yatakuwa vipi. Yatakaje?
Really want to go there? I am.
If you really want to go there, I hate antiquities.
History. I hate
I hate history, I hate my others.
for the money.
Kiufupi anasema yeye apendage mambo ya historia, anachukia sana antiquities.
Matters right now.
Lakini huyu jamaa anasema anapenda sana kuona mambo ya kale, anapenda sana kuiona dunia. Samahani kama nitakuwa nimekuhuzunisha kidogo, utanisamehe.
But there's no 5-year plan, Casey.
Lakini alisema yeye kuna mipango ambayo aliipanga katika maisha yake, lakini mipango imeshindikana kutimia kwa muda mrefu sana.
By the thought of what My mum's sick.
Kwanza mamangu ni mgonjwa.
I'm sorry to hear that.
Pole sana kusikia hayo.
I lie awake every night.
Nalala naamka usiku wa manane.
Ring, it's going to be someone telling me that she's gone.
Wewe acha tu, mara mamangu yuko hivi, mara mamangu yuko vile.
I know how you
Napambana kwa ajili ya kumsaidia mama katika hali yoyote ile. Mimi nikupe pole.
Thank you.
Asante.
This looks.
Haya sasa msosi ndio huo hapo. Nilikwambia chakula kama vile uko nyumbani. Wanakuja kula huku bila kufahamu kwamba katika majukumu yao kuna watu wamevamia. Usiku mnene, kila mmoja yuko nyumbani. Kesho asubuhi kunapokucha, waelekee katika majukumu yao ya siku zote.
Casey, my phone is about to die.
Casey, jamani, simu yangu inakata hivi. Jamani, kuna mtu anataka kuniua huku. Pokea simu yangu tafadhali. Kuna mtu ananikimbiza. Naogopa. Huyu jamaa yuko nyuma yangu.
I think he's got a knife.
Amekamata kisu. Jamani Casey, pokea simu tafadhali. Bana, dada alipoteza maisha.
Hizi ni sauti za mchumbake ambaye alikuwa anakaribia kumuoa, lakini kwa bahati mbaya sana mchumbake ameweza kupoteza maisha. Na Casey kwa bahati mbaya sana alishindwa kuipokea hiyo simu ili kujua anawezaje kumsaidia mpenzi wake. Alipoteza maisha bila ya kujua. Haya, kumekucha asubuhi, wakati anaenda kufungua mlango kwa ajili ya watu waingie ndani, anakuta mlango uko wazi. Na yeye ndio mtu ambaye alifunga mlango huu, wakaelekea kwenye chakula na hatimaye wakaelekea katika makazi yao. Lakini anashangaa pana tatizo, ilibidi ampigie simu yule msaidizi mwenzie.
God, do you know what time it is? It's my day off.
Hivi unajua ni muda gani huyu jamani? Mimi mwenzako leo niko off.
Break in last
Sawa, lakini naingia humu ndani leo nagundua kuna watu wamevamia usiku. Serious? Naambia yeah.
Open and stuff everywhere.
Nimekuta mlango uko wazi, vitu vimemwagika kila mahali.
God.
E Mungu wangu.
Thing.
Kuna kitu chochote kimepotea?
Nothing I can see from the Great Hall.
Anasema sijaona kwa sababu niko hapa mlango mbele, labda nikaangalie kwa CCTV. Anasema huwezi kuona chochote. Kwa nini?
Rachel's too cheap to get it.
Rachel alichukua chip na alisema ameenda kuitengeneza.
Listens.
Naona kama vile bado haijatengenezwa mpaka leo. Kwa hiyo sidhani kama CCTV imerekodi chochote. Basi sawa.
Thanks for coming in.
Asante kwa kuja.
This way.
Njia ni hii. Nadhani alikuja yule mtu ambaye
It's an incredible piece.
anasema ni moja kati ya kitu ambacho ni cha ajabu sana.
Four?
Ni mtu ambaye amekuja kuichunguza kitu baada ya kuombwa aje, kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye anafahamu vitu vingi sana vya kale.
Grandson's There's no questioning its authenticity.
Sasa anajaribu kujiuliza hii kitu nini, lakini ni yenyewe kweli ile hadithi ambayo nilikuwa nasikiaga zamani. Hii kitu kwanza imedesainiwa
To late Victorian era.
katika kipindi cha Victorian era.
It's back then.
Well,
Hichi kitu kinasemwa kwamba ni Jack in the Box. Nasema hii ni hadithi ambayo hata mimi mwenyewe nimeshawahi kuisikia.
popularity
Ni mdoli ambao ulitengenezwa katika miaka ya zamani, miaka 1800 huko.
for many years before that.
Lakini nadhani kwamba hili jambo lilikuwa kabla ya kipindi hicho, kwamba ndani yake kuna ushetani eti.
Purpose.
Evidence that suggests
Ushahidi unasema huyu Jackie asili yake ni Ufaransa,
originally built to contain. They had a different name for them.
lakini ana majina mengi.
Demon en boîte.
Demon and Boat,
Demon in a box.
yani maana yake Demon in a Box.
Clearly away from the facts and into legend here. Look, boxes were meant
Sasa ni hadithi, lakini wengi wanashindwa kuelewa kama ni hadithi kweli ama ni uongo.
even to open.
Lakini hili dude linasadikika.
France, satanic panic To revenge.
Iwapo kama likifunguka lazima watu wafe 6. Na asili yake ni kaskazini mwa Ufaransa, na ni shetani ambaye yuko ndani ya box.
Found
Ukilifungua tu
the demon within would be all those around it.
shetani atahitaji kuchukua watu kuwadumbukiza katika box. Kivipi?
As in antiques, not that.
Especially in antique, no fantasy.
The real question, Casey,
Ukweli ama swali la ukweli ni hili hapa.
is what the hell were they drinking when they came up with this stuff?
Sasa ni nani aliyeleta hii kitu hapa? Na ni kwa nini watu lazima wafe? Sababu gani hizo?
Demon? I'm sure our visitors will be as curious as I am about the
Anasema labda ni mythology tu.
Maurice, forget.
Maurice something.
He's about the field of demon.
Naona ni zaidi ya hapo, ila bado nimeshindwa kufahamu vizuri ni kitu gani hasa.
Cool.
Thank you.
Lakini asante, usijali. Sasa imeandikwa namba 2, na yeye mwenyewe aliona kuna 0 jana. Sasa leo namba 2 inamaanisha nini? Alishindwa kujua chochote nini ilikuwa inamaanisha namba 2.
Late night.
Naona usiku Ulikuwa uko wazi, yaani kama vile alikuwa hajalala.
Show you?
Sasa labda usiku umemfanya yeye asilale na hatimaye anasinzia mida hii. Akamwambia wala usiwazi, kawaida.
Turn right.
Haya, sasa bibi alikuja na akataja baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anataka kuviona. Anataka kuelekea sehemu ambako kuna makumbusho ya kijeshi, asiamke tu, ampe tu maelekezo kwamba unakata kushoto, unakata kulia. Basi yeye aendelee kubaki. Inaonekana kwamba kachoka, labda usiku wa jana hakulala. Basi yule bibie akaonyeshwa kwenye maonyesho ya mambo ya vita, ndio anaenda huko sasa. Hili boksi likaanza kujizungusha lenyewe. Hii inaashiria anataka kutoka mjomba Jack. Wakati ule bibie anaelekea katika mambo ya vita sasa. Wow. Wezi amini kimiujiza sana, taa zinazima. Ha, bibi alishangaa.
It's gone off.
Akasema jamani tafadhalini mbona mmezima taa tena simuashe? Ah. We bwana mdogo. Oh, kanaso. Kelele zinasikika. Huyu jamaa ndo anaamka, alikuwa amepiga usingizi kidogo. Huyu jamaa haelewi chochote. Anaamka alipo. Anataka kujua kuna nini. Mama anamalizwa kama hivi. Wow. Mtu wa tatu anajichora hapa. Bala.
Hello?
Hello?
Anyone in here?
Kuna mtu yote hapa? Anakuja kumtafuta ule mdada ambaye alikuja kuangalia mambo ya jeshi. Na ni kweli alifika mpaka hapa, lakini hajulikani wapi ameenda. Basi kwa sababu alipitiwa na usingizi, alijua labda mteja yule ameangalia na kuondoka. Akarudi katika makazi, amelala. Usingizi umekuwa ni mgumu sana kupatikana. Mbwa anabweka sana kiasi ya kwamba mpaka bwana alishindwa kulala na mawazo alikuwa nayo mengi, na aliamua kuamka.
Two more can't hurt, can it?
Two more can't hurt. Anasema nikiongeza mbili nyingine haziwezi kuniumiza. Ina maana tayari alishakunywa dozi na hii ameongeza baada ya muda mchache kwa kunywa dozi yake. Lakini anasema mbili nikiziongeza haziwezi kuniumiza. Haya, asubuhi anakutana huu ujumbe wa huyu mdada kutafutwa. Anajaribu kumkumbuka huyu mdada. Mbona kama alikuwa ni yule mteja wa jana akiwa amelalalala kidogo pale. Anamkumbuka kwamba alikuwa anahitaji kuona mambo ya jeshi kidogo.
Do you want me to?
Anaambia ina haja tu kunyanyuka nielekeze. Na alisikia kama sauti ya mtu kulia. Sasa akawa na wasiwasi. Ni huyu mdada ama? Na kuna wengine wawili zaidi wametoweka. Nadhani kwamba ni wale wezi waliovamia jana. Ni wale ambao wameingia kunako box. Wezi waliovamia juzi, sio jana. Juzi ile. Sasa anamtafuta Maurice Demon.
Huyu ni mtu ambaye alipata kuzungumzia ujini na ushetani na alikuwa amemzungumzia Jacques Tamara. Jacques
Yakistamara.
Jacques Tamara.
Type demonic clown.
Type demonic clown.
6, 7 feet
Yaani ni shetani mwenye kama kichwa hivi chenye kinyago.
A jack with the act of open box in which
Profile ni Jack Tamara. Jack anaweza akaitwa kutoka ndani ya boksi na baada ya hapo atafanya yote ambayo anayataka na ataweza kusababisha vifo zaidi ya watu 6.
believed stop the our deep
Ndipo anajifungia tena. Ukijipendekeza tu kiumbe huyu ukajaribu kumtoa, umekwisha.
human.
Na hii ni hadithi, lakini ukweli huyu kiumbe yupo na ameshasababisha matatizo makubwa sana katika nchi ya Ufaransa. Sasa hebu mwangalie kinyago, anaangalia pembeni na akamtazama, anaangalia pembeni na ndio anasoma habari za Jacques Tamara. Anaendelea kumsoma. Yule kiumbe mdogo mdogo anageuza shingo. Cheki anavyomshangaa sasa, cheki anavyomcheki. Huyu jamaa aligundua kwamba anaangaliwa. Ha? Sasa ndipo anapomuona yule kiumbe anamtazama, na wakati alikuwa anaangalia pembeni, yeye mwenyewe alishtuka.
Yeah.
Yeah.
I'm Rachel, the manager.
Naitwa Rachel, mimi ni manager.
Great to finally meet you.
Tulizungumza kwa simu, anasema nimeshukuru kukuona.
Quite. Well, how are you finding it down here so far?
Sasa kamuuliza ni kitu gani nilichogundua hapa chini.
Plane?
Alisema nashindwa kutoa maelezo vizuri, lakini inaonekana kwamba hili eneo lina yani kama vile mambo ya miujiza.
Geek's dream.
Lakini alimwambia kuna baadhi ya vitu hakika basi unavifunga kabla hujaenda nyumbani.
Yeah, It's broken in.
Sawa, lakini nadhani kuna watu walivamia. Hamna kitu chochote ambacho kimepotea kesi.
Yeah.
Yeah, sidhani kama kuna kitu chochote kimechukuliwa, ila aliona milango iko wazi.
Thing. Would you please put that on display today?
Tafadhali naomba chukua ile box, rudisha sehemu ulipoliona.
Exhibit.
Kwa sababu hiyo ni moja kati ya vidubwana vya kitoi, maonyesho ya toi.
Fine.
Basi sio mbaya, endelea kufanya majukumu yako na mimi niendelee kufanya vitu vingine. Haya, kamrudisha kule alikoambiwa na alishindwa kumrudisha akiwa ndani ya box. Amemwacha vile vile kile kinyago kikiwa kinashangaa shangaa. Haya, anaendelea kufanya vitu vingine, na wakati kulikuwa kuna watu wako hapa wamekuja kuendelea kuangalia vitu vya kale.
Close, okay?
Akawaambia wanakaribia kufunga, kwa hiyo anawaomba samahani waende yeye apate kufunga. Sasa kuna mama ambaye kazi yake kubwa ni kufanya usafi katika ile eneo. Wakati ule baba na mtoto wake wanatoka baada ya kuangalia haya maonyesho.
Have a good weekend.
You too.
Nikutakia weekend njema hata nawe pia. Anamwacha huyu mama anaendelea na zoezi la kuendelea kufanya usafi. Huyu mjomba anaangalia pembeni huku. Mama ana kazi ya kuendelea kufanya usafi. Lakini alianza kuona hichi kinyago kama vile ni kinyago cha ajabu sana. Hajawahi kukiona hata siku moja hapa, na amefanya kazi hapa kwa muda mrefu sasa, na ndipo anaenda kukiangalia hichi kinyago ambacho kimewekwa sehemu ya maonyesho.
Who'd let their child in?
Hivi ni nani ambaye anaweza akapeleka hichi kinyago nyumbani kwake, watoto wake wakamwangalia kama vile anamwagia mimaji, amemchukia kweli kweli. Kuna deki wewe mende umetokea wapi? Ah, wewe ni spider. Hey, kile kinyago hakipo tena. Kipo pale katika sehemu ya maonyesho, yeye mwenyewe anashangaa.
Kimeenda wapi? Mbona ni ghafla sana? Box analiona lipo huku, sasa nani kalileta? Hii ni miujiza. Anataka kutoka. Ala, milango inafunga, hana pa kwenda. Anabaki mwenyewe ndani, maskini ya Mungu. Sasa bibi analiogopa. Analiogopa ili box. Anapenya mdogo mdogo, analikwepa. Ukiona tu jinsi linavyojizungusha, basi ujue Jack anatoka. Wakati ule milango yote imeshafungwa, Jack ndiye huyo hapa sasa. Umekwisha. Toba. Dada alikutana na kitu kizito. Anakuja kuwa ni mtu wa nne aliyekwama humo ndani. Kwa maneno bado kuna watu wawili wa ziada wanahitajika ili Jack ajifungie. Kimfungulia kuna wengine sita watahitajika mpaka ajifungie tena. Haya, binti anawahi katika majukumu ya kazi asubuhi mapema, lakini milango anakuta iko wazi. Anahisi kama kuna mtu anazungumza huku. Anasogea upande huo, anakutana na huyu bwana mdogo yuko na mawazo kweli kweli. Hii ni sauti ambayo imerekodiwa katika hii simu yake. Ni sauti ambayo mara nyingi huwa anapenda kuisikiliza na anaona wazi kabisa ni kwamba ameshindwa kumsaidia mpenzi wake mpaka amepoteza maisha.
I think he's got a knife. Oh God, Casey, please, please pick up. Please pick up. Casey!
Mpenzi wake alikuwa anajaribu kumwambia tafadhali pokea simu. Tafadhali pokea simu. Kuna mtu nyuma ananifuata yuko na kisu. Tafadhali.
I'm sorry, I didn't.
Samahani, sikuwa na maana kwamba nikusikilize.
Okay.
Samahani, sijasikia chochote.
About it.
Wala usijali.
Leave it here.
Is that your girlfriend?
Kwa hiyo alikuwa ni mpenzi wako? Alisema sio mpenzi, ni mchumba. Wow.
Didn't know you're engaged.
Kwa hiyo mlikuwa tayari mmeshavishana pete?
I was.
Yes. Nilikuwa nimeshafanya hivyo.
Call in the middle of the night.
Alikuwa anarudi nyumbani usiku akiwa anatoka kazini.
I feel so guilty.
Najihisi kama mimi ni hatia kwa sababu nilishindwa kupokea simu yake kwa wakati. Labda ningeweza kufanya chochote. Wakati anapiga simu, yeye alikuwa amelala.
I was in bed and I
Kwa hiyo ameshindwa kwenda kutoa msaada kwa mpenzi wake. Hii kitu inamuumiza mpaka leo.
Now I have a voicemail that will haunt me for the rest of my life.
Anasema hii ni sauti ambayo itaendelea kuniumiza kipindi kirefu sana cha maisha yangu.
I could have helped her.
Nilipaswa kwenda kumsaidia. Nilishindwa kwenda kumpa msaada. Hii itaniumiza maisha yangu yote.
We're closed. Come back in half an hour.
Morning. I'm DCI Martin. I'm investigating a missing person report.
Who's missing?
Manny Hinchley.
Haya, kuna afande anakuja anasema kuna mfanya usafi amepotea, julikani wapi alipo, na alikuwa amekuja kufanya kazi huko.
Well, Manny has See ya.
Well, I haven't seen.
Familia yake ndiye ambaye ameripoti kwamba hajawahi kufika nyumbani tokea juzi.
Last thing on Friday.
Anasema mimi Ijumaa nilionana naye, nikaagana naye, nikamweleza ama akaniambia weekend njema. Basi akawa anaendelea na jukumu lake na mimi nikawa nimetoka. Kwa hiyo jamaa anatoa maelezo hayo. Na basi kwa sababu huyo atakuwa ni mtu wa mwisho kuonana naye, basi ilibidi aende akahojiwe.
Manny Hinchley is the fourth person to go missing in Hawthorne this week. So let's start
Ngoja tuanze sasa. Ulisema kwamba wewe ni umemwona wakati gani?
Now, when you're building on Friday,
Na umesema kwamba ni siku ya Ijumaa. Ijumaa jengo linafungwa mpaka Jumatatu. Ambia yes.
Very few visitors in the winter.
Kwa hiyo anasema mara nyingi kipindi hiki cha baridi siku ya Jumamosi na Jumapili hatufungui.
Make sure
Well, she wasn't alone.
Kwa hiyo hakuwepo mwenyewe hapa. Anambia yeye nadhani alikuwa mwenyewe, inawezekana. Wakati anaendelea kumalizia usafi mimi namwacha naondoka. Na akaniambia nikutakie wiki njema.
She seemed
Anaonekana kwamba alikuwa yuko sawa. Aliulizwa kwamba wewe wakati unaondoka unamwacha huyu mama mfanya usafi, ulimuona akiwa katika hali gani?
out as a new.
Alisema nilimuona tu akiwa sawa.
Staff members.
Je, pana ugomvi wote labda?
No.
Hapana, hakuwa na ugomvi na mfanyakazi wote.
And out of the ordinary, perhaps.
Aliuliza, je, kuna kitu cha kawaida uaga kinatokea kama hiki? Ye, kama kuna kitu kama hiki kingine kilitokea hapa? Dogo ni mgeni, hajui mengi.
Something you want to tell me?
Labda kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unataka kuniambia, hebu niambie.
Look, if I'm being totally honest,
Anasema iwapo kama nataka niwe mkweli, nataka niseme kitu kimoja. Siku ya Ijumaa ile mchana kulikuwa kuna jambo baya. Nilikuwa nini kimetokea? Hebu niambie.
I was here alone all day.
Unajua siku zote nilikuwa niko mwenyewe na kulikuwa na ugeni mdogo sana.
There's
Sasa siku hiyo wakati naendelea kufanya majukumu yangu bwana, anataka kuhadisia kuhusiana na ule mdoli kugeuka.
What did you see?
Sasa uliona nini? Anataka kumueleza lakini ana imani hata akimueleza ataonekana ni kichekesho.
This hit me really.
Hii kitu inakuwa kama vile haina ukweli.
I'm sorry, I can't be.
Samahani, siwezi nikatoa msaada zaidi. Jamaa anasikitika kama beba sawa.
Maybe you better take some time.
Labda tuchukue muda kidogo, kama ni kesho, kesho kutwa, mtondogo, labda unaweza ukasema ukweli. Labda anaweza akafunguka.
I just for review.
Na huyo afande anatoa kadi yake, lakini anamuuliza kuhusiana na CCTV.
No CCTV.
Labda anaweza akapata ushahidi, lakini anamwambia CCTV haifanyi kazi.
I saw two.
System went down long before
System ilikuwa imeharibika kabla mimi kufika hapa.
Rachel Thompson.
Kwa hiyo system ya CCTV haifanyi kazi.
Okay. Well, look. It's my direct line. If you can think of anything else regarding Manny Hinchley.
Basi alimwambia hamna shida.
Yeah.
Utanipigia simu iwapo kama utakuwa una chochote cha ziada, sawa?
Thanks.
Before you go,
Lakini kabla hujaenda nikuulize kitu.
I ask you something.
Sure.
Unaweza kuniuliza.
Forgive me if I say.
Nisamee iwapo kama nitakuwa nimesema kitu kama mwendawazimu.
Do you believe in the supernatural?
Unaamini mambo ya kichawichawi na vitu kama hivi?
Why'd you ask?
Sasa kwa nini umuuliza?
Have you ever had a case where you suspect
Labda kuna kesi ambayo labda mtumiwa anajitetea kwamba kuna mambo ya kichawi ambayo ameyaona akatenda jambo, ama kuna uchawi ambao aliuona ukasababisha kitu, vitu kama hivyo.
Well, now the interrogation rooms are fun.
Katika mambo ya uchunguzi mambo kama hayo huwa yanatokea. Sasa mtu anaanza kusema tu mambo ya kichawi, sio kitu gani kasababisha mauaji, mara anasema sio jini, sio jini limemkumba, mara sio shetani ndo kamuua, ili mradi kujitetea akimbie kesi za mauaji ama matendo mabaya aliweza kuyafanya. Vitu kama hivyo nakutana navyo katika kesi.
These tales are
Najifunza kusikia watu kama hao wanaozungumza kukimbia makosa yao. Lakini serikali unajua haiamini uchawi.
the earth.
Na wanasema uchawi hamna kitu kama hicho.
Logical
Lakini mtu hawezi akapotea bila sababu. Kuna mtu atakuwa yuko nyuma amelifanya hilo.
All right.
Sawa. Asante mzee.
Thanks for your time.
Basi asante kwa muda wako. Anamwambia mtu akipotea lazima kutakuwa kuna sababu, kuna mtu amesababisha hilo.
Please leave your message after the
Tafadhali unaweza ukaacha ujumbe wako baada ya kusikia mlio huu.
Reynolds, I'm Ainsworth.
Jina langu naitwa Case. Natumaini nazungumza na Maurice Ainsworth.
The Hawthorne Museum.
Na imani kabisa kwamba utanisaidia katika hili.
It's something.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wako katika makumbusho, moja kati ya mizigo ambayo umeileta hapa kwa ajili ya kumbukumbu za kale, umetuletea majanga.
And what it is we
Sasa nataka nipate kitu hapa kuhusu wewe na kuhusu huu mzigo, labda unaweza ukanifafanulia jambo.
Wakati ule kwa sababu CCTV kamera hamna, anategesha simu yake yenye full charge. Mdoli si unaangalia hivi moja kwa moja, anataka kujua kama unageuka muda gani na vitu kama hivyo. Ameutegea pale. Alafu yeye anaendelea majukumu yake katika sehemu nyingine ya lile eneo. Anaendelea kumpigia.
Hello?
Hello?
It's...
Andy, mimi ni Casey.
How's,
Kitambo sana.
Yeah,
Sasa sikiza mwanangu, na kazi kidogo nataka unisaidie.
Yeah, sure.
Ah, mna noma, niambie.
You need to...
Sawa, nitakugea hela.
Yes.
Kuna mtu mmoja nataka tu niyajue makazi yake.
Full name?
Nigee jina lake kamili, nigee na namba yake ya simu.
I'm trying to look...
Sawa, naomba basi unitafutie huyu mtu anaitwa Maurice Southwood.
Number.
Namba yake ni ya UK.
1574.
Akamtajia.
482 453. Well, if you can do it by this time.
Iwapo kama kabla ya kesho ukipata nitakulipa mara mbili.
Yeah, that's fine.
Basi hamna shida, ngoja mimi nikutafutie basi.
Thank you.
Asante.
Okay, bye.
Okay. Bye. Boksi limetoweka. Kamera imetoweka. Taa zinavunjwa. Baadaye hilo sasa. Patamu hapo. Kamera imeenda wapi? Boksi limeenda wapi? Na nasikia mlio unasikika. Jack lazima atakuwa ametoka nje huyo. Ama ndio anakaribia kutoka. Bwana, chochote kile kinachoitwa taa, hata na hii ya kuchaji. Akaigonga gonga imekubali. Anataka kujua huu mdoli nani kausogeza hii. Na unagonga mziki. Wow. Hii ni midoli ya kivita. Mziki unasikika kutoka kwenye lile box la Jack in the Box. Analitafuta liko wapi sasa box lenyewe? Uhu, box lile kule. Patamu hapo. Mjomba tayari kashamka huyo hapa. Kamchapa bonge la bao. Uhu.
But maybe we should take you to the hospital.
I'm not going anywhere until you've seen this. Just watch.
Sasa anataka kuona kile ambacho kilimeonekana.
You need to see this.
Anasema nilikuwa nahitaji uone.
Just relax.
Oh,
Lakini kamera imezima kabla.
With you.
What if Mandy never left the museum Friday night? But what if something happened?
Anasema labda huenda ndicho kilichoweza kusababisha kifo kwa yule mama Ijumaa.
Murdered.
Expert said out of my head.
Mimi nakwambia ukweli, hichi kitu mimi nilikuwa nataka nikishuhudie, lakini hivi unavyoniona nilivyoumia, hichi kitu ndio kimesababisha hayo.
It was. He said it would contain a demon. And by opening the box, I let it out.
Oh, Jesus Christ.
This video would have proven it.
Anasema haba hii video ingethibitisha. Sasa video unaona iko wapi? Mbona hamna video yote?
Saw it with my own two eyes. It came out of the box.
Saw it.
Yeah, look what it did to me.
You know that's not possible, do you?
Sasa nikwambiaje?
I saw it.
Mimi nimemuona huyu kiumbe.
To listen to me.
Naomba nisikilize. Huyu kiumbe katoka ndani ya boksi na alikuwa anataka athibitishe na ile kamera. Kamera imezima kimeujiza.
It's playing tricks with your mind.
Nafikiri labda una matatizo kidogo Ya kisaikolojia. Haupo sawa kiakili.
No.
Jamaa anamwambia hapana, mimi niko vizuri tu kiafya, sidhani kama unavyonifikiria ndo nipo hivyo. Hapana.
Are you sure?
Mimi naona kwanza upumzike labda.
Mandy told me that she was going through some stuff, like
Mandy mwenyewe alikuwa ananiambia alipitia wakati mgumu kama huo wa kwako ambao unazungumzia.
all behind.
Nadhani mtu ukiwa na stress unaweza kukutana na mambo mengi akilini yanakusumbua.
Come home. I'm fine here for the rest of the day. You go home and get some sleep.
Mimi naomba tu nenda nyumbani, mimi nitachukua nafasi yako ya ulinzi leo.
No.
No. Jamaa anakataa. Dada anaamini kabisa kwamba mshikaji akili zake hazipo sawa. Lakini anasema hapana, ngoja nifanye kitu hapa nipate ushahidi wa kutosha. Haya, sasa yule baba ambaye alitoa hii kitu hapa, anwani yake,
11 Dunnan Close.
kumbe anapatikana huku 11 Dagan Close, Norman Clever. Ngoja nijaribu kuuliza hapa kupitia internet. Norman Clever. Habari zake zote zitakuja wapi anapatikana.
46.
Kuna mwanamke mwenye umri wa miaka 46 alitoweka kimeujiza. Habari za huyu baba alileta ile box hapa, alikuwa na mkewe, na huyu jamaa alibadilika na alikamatwa baada ya kusababisha kifo cha mkewe, akafungwa miaka 6. Japokuwa yeye alikuwa anajitetea kuna uchawi ulimuua mke wake, ila serikali haikutambua hilo kwa sababu mke wake alitoweka kimuujiza na yeye akawa ni mshukiwa wa kwanza, jela miaka 6. Lakini hiyo miaka 6 alikuwa tayari kashatoka, kwa sababu miaka 6 imeshapita, sasa hivi ni miaka inafika hata 10 tokea jambo hilo limetokea. Kwa sababu maelekezo ya kwamba yuko wapi, anaishi wapi ni hapa, na hata katika mjengo wake kumeandikwa murderer, kwamba huyu mtu ni muuaji. Wakazi wa maeneo haya walimchukulia ni muuaji kwa matendo yake, na alifungwa, na leo hii amerudi, anaendelea na maisha yake. Basi alifika katika maeneo hayo kwa ajili ya kuweza kumuona huyu mzee alipoteza mkewe, ambaye ndiye mtu wa mwisho kabisa kulileta ile box katika eneo la makumbusho. Nadhani lilimwathiri kiakili, hakutaka tena box hilo libaki nyumbani kwake.
Mr. Cleaver?
Mr. Cleaver?
Mr. Cleaver, I need to talk to you.
Mr. Cleaver, tafadhali naomba nizungumze nawe.
I didn't kill her, all right?
I Go away.
Mimi sijamuua, all right? Naomba timka zako.
Can't leave without talking to you.
Get property.
Tafadhali, siwezi kuondoka bila kuongea nawe. Ni maeneo yangu haya. Sawa.
I'm fed up with this.
Naita polisi.
My name is Casey.
Jina langu naitwa Casey.
I have the box.
Niko na lile box. Mzee alishtuka baada ya kusikia bwana mdogo yuko na hilo box.
Mr. Cleaver, I'm not here to...
Mr. Cleaver, siko hapa kwa ajili ya kukuletea utani wala kukuumiza kichwa zaidi.
What did you say?
Unasemaje?
I have the Jack in the Box.
Niko na lile box la Jack in the Box.
You've seen the clown, haven't
Umekiona kile kinyago chenye sura ya kinyago? Yeah, yes. Okay.
Will you help me?
Unaweza ukanisaidia mzee?
you? I doubted my own sanity for many years.
Mimi mwenyewe najisikia vibaya sana kwa yote ambayo yameweza kutokea juu ya mke wangu. Sometimes naanza kuhisi kama mimi nimehusika kwa njia moja ama nyingine.
But as much as they tried to convince me otherwise, I always remembered what
Lakini kila siku nakumbuka mimi ndiye ambaye nimeleta balaa hili nyumbani.
the clown.
Nilichukua lile boksi ambalo limesababisha mauaji ya mtoto wangu, ya mke wangu.
Would you tell me what happened?
Unaweza kuniambia nini ambacho kimetokea mzee?
Okay, acha nikwambie.
I used to go metal detecting in the fields.
Nilikuwa natafuta vyuma vyuma katika shamba langu.
I'd struck gold when I found that thing.
Mara ghafla kuna kitu nilihisi kama vile ni dhahabu iko chini.
It was a simple,
Nikajua ni utajiri.
nothing more.
Lakini nikaona limeandikwa kitu, limeandikwa Jack.
She was...
Nikaleta lile liboksi nyumbani, nikalifungua, tukakutana na kinyago cha ajabu.
I went upstairs and
Basi mimi nikaelekea juu, lakini baadaye kidogo nikaja kutambua mke wangu hayuko nyuma yangu.
someone...
Mimi nilikuwa najua mke wangu ananifuata.
Then I saw
Lakini kitu ambacho baadaye nakuja kukiona baada ya kukimbilia mle
it.
ni mke wangu kuchukuliwa maiti yake na kuingizwa katika box. Wakati nawahi ilikuwa tayari kashafungiwa ndani yake, na inakuwa ni ngumu kulifungua hilo box.
I told the police my story.
Nilijaribu kuambia kile ambacho kimetokea, hawakutokea kuniamini.
They didn't believe me. In the eyes of the police and the whole town, I wasn't a victim.
Macho ya polisi kila muda walikuwa wanaonyesha mimi sio mwathirika, mimi ni mtendaji wa mauaji, kwamba mimi pia ni mtu ambaye sikupata hiyo shida.
That just convinced me that
Wananiona kama vile mimi ni mtendaji wa makosa hayo.
to plead guilty to wife.
Basi ndio hivyo, nikapelekwa mahakamani, nikakutwa niko na hatia ya kumuua mke wangu.
You're facing a life sentence, 10 years for manslaughter.
Nilifungwa miaka 10, lakini nikatoka baada ya miaka 6.
Killed me. I believe they won't listen.
Lakini hiki kiumbe nusura kiniue, lakini na imani wengine wanaendelea kuuawa.
And they won't. Until it's too late.
Basi akamwambia fanya haraka haraka kuhamisha jamaa zako kabla hujachelewa.
How do I
The last 15 years wondering if there was something I could have done.
Unajua nimeteseka mpaka sasa na miaka 15 kwa kitu ambacho sijakifanya. Huyo kiumbe ndiye anayesababisha hayo mauaji.
find a way to end this?
You
Anajaribu kuja kumuuliza mzee kama ana njia yote ya kufanya kuangamiza hiki kiumbe. Anamweleza hakuna njia bwana mdogo, mpaka huyo kiumbe auwe watu 6 na atatoweka.
in time. Appearances, little friends at the museum.
Na hapo ndipo ambapo wanaweza wakafa mapolisi na watu wengine.
From me. If the clown doesn't kill you, the people of Hawthorne may end up believing that you
Na ndio hivyo watu watakuja kuamini mwisho wa siku wewe ndio unasababisha mauaji kwa watu wako wa karibu.
get out of here.
Hebu naomba uondoke hapa,
Get as far away from Hawthorne as you possibly
ukae mbali vile unavyoweza na hilo box, ujiokoe mwenyewe.
yourself.
Kama kuna mtu mwingine atakwenda kufa basi afe tu. Alimpa tahadhari na alimwambia hakuna jinsi ya kuweza kukabiliana na Jack in the Box zaidi ya kukaa mbali, kukimbia mbali, maana lile boksi halitoweza kutulia mpaka watu 6 wapoteze maisha.
You're going to do it again.
Anaenda kuua wengine,
You're going to leave them to die.
ama utawaacha wapoteze maisha tena
Left me.
kama ulivyoweza kuniacha mimi. Ni mkewe anasema they won't listen, they don't take me.
Why should I go back there?
Sasa unawezaje ukaniambia mimi nirudi?
Anything.
Fine.
Sawa, lakini inavyoonekana unawacha watu wapoteze maisha, si ndio?
Right. Going to
Na wewe unaenda kukaa mbali, utawacha kama mimi nilivyoweza kufa.
if they
Jamaa anasema hawanisikilizi, hawataki kuchukua ushauri wangu, hawaamini kile ninachowaambia.
don't believe. But
Sasa yeye atawezaje kurudi kusaidia watu ambao hawamwamini? Hilo jambo kwa upande wake ni zito.
not everything. If you don't find a way to stop,
Kama hujapata njia ya kuweza kumzuia huyu Jack, sasa ni nani ataweza?
who will?
Anaumia. Kwa hiyo mpenzi wake kamtokea kimeujiza na anajaribu kumwambia asiwakimbie watu hawa, bali watu hawa wanahitaji msaada kutoka kwake.
Chap kwa haraka anatoka nyumbani kwa huyu mzee, na sijajua sasa nguvu zake anaelekezea wapi. Haya, karudi tena kule kule kwenye yale makumbusho. Na bwana anamkuta hapa Mr. Jackie yuko nje ya box. Haya ndio maamuzi ambayo aliona sahihi, anakuja kumfukia Jack. Anaenda kumchimbia shimo. Anaamua kwenda kumtia moto. Hicho ndio kitu ambacho amekiona kwa upande wake ni sahihi. Haya, sasa akarudi ofisini baada ya kumtia moto bwana Jack akiwa kwenye box. Anaondoka sasa ili akafunge gate. Mjomba akatulia pale. Mbea mjomba, nadhani umeniacha kule ukajua umenimaliza. Haya, sasa acha mimi nitokee moja kwa moja. Anakuja sasa. Leo live bila chenga, muache bwana mdogo. Jack anataka kusema naye.
If someone has to die, let it be me.
Tulia. Kitu. Yeye kazi yake ni kukupiga bonge ambao. Patamu hapo. Hey. Endelea kushuhudia. Ngoja nipate maji baridi.
Why won't you kill me?
Sasa namuuliza ni kwa nini uniui? Wenzangu wote unawaua, mimi unaniacha kwa nini?
It's
Come to my attention that you're having some problems, Casey.
Anamwambia Casey, naona kama una shida kidogo na mimi sina uwezo wa kushughulika na kesi yako.
Nothing I can't handle.
You have some concern about
Lisa ameniambia kwamba sijui kuna boksi linasababisha matatizo, sijui hivi nini, ndivyo ambavyo namwambia.
purse.
Sasa naona kwamba hiyo ni kitu kama vile wewe unaona na unaona kama vile sijui ni laana, sijui nini, nashindwa kujua. Unaleta mambo ya kijini kishetani hapa.
Since I opened it, it has killed.
Anasema tokea nimelifungua ile bwana, watu wanauawa.
I'm not lying.
Sidanganyi.
Look, Mandy's disappearance has been tough on everyone.
Unajua Mandy alivyotoweka imekuwa ni ngumu sana kwa kila mmoja.
Yes.
Sasa unakuja kutuambia kwamba eti hilo box ndo limemuua.
Right, it's over.
Basi imeisha.
I am terminating your probation.
Kuanzia sasa hauna kazi.
I can't just walk away.
Siwezi kuondoka.
I'll never forgive myself if something...
Siwezi kujisamehe mimi mwenyewe.
Giving you the choice.
Sina maamuzi. Huna kazi na hutaki kuwekwa hapa.
Go on, Casey.
Ondoka. Nenda nyumbani Casey. Utatuletea kesi hapa kama jina lako.
You didn't have to be so brutal on him.
Hakutakiwa kufanya mambo ya ajabu kama hayo. Yaani kamfanyia ukatili. Hakutakiwa kumpa maneno makali kama yale.
Casey!
Casey.
What?
Nini?
I didn't mean for you to lose your job.
Sikumaanisha kwamba upoteze kazi yako. Nilivyomwambia mama ni ukweli mtupu, maana nilikuwa sikuelewi.
You didn't.
Ha, wala hujafanya ubaya.
Look, just get away from the box. Get as far away.
Ila mimi nataka tu nikwambie kaa mbali na hilo box, hilo box litakuja kukuua hata na wewe. Niamini mimi.
Tell me you believe me.
Niambie kama unaniamini.
Take care of yourself.
Naomba ujilinde.
Wait.
Wait, subiri. Ina maana kwamba hamwamini.
Find a way to end.
Haya. Ndio hivyo sasa.
Hey.
Oya, vipi mwanangu, umepata ile makazi ya Morris? Anaambia yes. Nimeshajua kuna mwenzake ambaye alikuwa amemwambia amtafutie makazi ya Morris. Na amemwambia sasa nimeshayaona ama kuyajua. Sasa anampa location ni wapi Morris anaishi. Wakati ule mama anaenda kulipeleka store lile li box liache mawenge. Lile box bwana linaanza kuzunguka lenyewe. Basi ujue hapo kuna mtu lazima akufe. Anafika kwa Morris ambaye labda anaweza akampa maelekezo mengi kuhusiana na lile box.
Yes.
Maurice Ainsworth.
Morris Otis, ambaye ndio mimi naitwa Casey Reynolds.
I'm Casey. Meet you.
Tafadhali kidogo nataka nizungumze naye.
No, you didn't.
No.
Ulinipigia simu ukaweka miadi? Akasema nilikupigia lakini hukupokea. Sasa anasema yeye kwa upande wake ni ngumu sana kumpokea mtu ambaye hana miadi naye. Tafadhali na mzee, naomba nisaidie. Saidie mzee. Kacheki muda. Akamwambia huko na nusu saa.
You have half an hour. Give more.
Huko na nusu saa, hatuwezi kuzidisha hata sekunde.
I'm all out of biscuits, though,
Lakini sina hata biskuti ya kukugea wala maji ya kunywa.
What you're dealing with.
Bwana mdogo unadili na nini?
I opened the...
Yes.
Nimefungua ile box. Okay.
Messages.
Sasa nisikilize.
You haven't come all this way just to find out what it is.
Kama umekuja huku unataka kugundua kwamba ile box ni nini? Sasa wewe unatakiwa kuliangamiza ile box.
Jacks are relentless.
Huyu Jax ni mkatili kweli kweli.
Patience.
Yeah, yani anasababisha mauaji. Alafu yeye ni moto. Nikisema moto maana yake ni kiumbe ambaye hakufi.
If your lunch.
Vipi kuhusu chakula? Sawa. Basi nichukulie na mimi. Tutaonana baadaye.
For you,
Dada anaenda hotelini kwa ajili ya kwenda kupata msosi na bosi kamwambia ambebe package yake amletee hapa.
you have a
Huyu bwana sasa anamwambia kuhusiana na kile kinyago cha Jackie, ubaya wake, unyama ambao anaufanya na vitu kama hivyo.
threaten you and to make you. It can't kill you.
Huwezi kumuua huyu kiumbe.
But I can see in your eyes
Na naona katika macho yako
about yourself. Oh,
haujionee huruma wewe mwenyewe Unaonea huruma watu ambao wako karibu na wewe, una imani kabisa kwamba umewaponza. Sasa yule mama aliyemfukuza kazi yule bwana mdogo, lile boksi bwana limefunguka. Mama anataka kujua kulikoni, mbona nasikia vishindo. Hilo boksi baba linakuwa wazi kama hivi, hatari kabisa.
Brought it into our You have the power.
Woo!
Jack inside the box.
Sasa Jack inside the box, you must perform a ritual.
You must perform a...
Kama unataka kumuondoa huyo Jack, lazima ufanye tambiko. Woo! Mama anavutwa na ile box mzee. Sasa ndio ataamini, lakini hakuna mtu wa kumweleza nimeamini, anakufa.
Ah, here it is. Once a Jack's heart is weakened by the end of a blade, only the spoken word will send it back to the shadows where it...
Sasa kuna maneno ambayo inabidi uyazungumze ambayo yanaweza akamrudisha kunako kiza. Sasa kauliza ongee nini?
Ad inferos.
Akamwambia hayo maneno azungumze.
Thank you.
Asante.
Oh, and Casey, careful.
Lakini Casey, kuwa makini sana.
You have to get it right.
Unahitajika useme ama ufanye vitu sahihi.
It's clothing.
Usipofanya hivyo ama usiposema, kitachokukuta ni kifo na wewe.
Anything left out while performing the ritual, and it won't work. If you leave anything behind,
Kama ukiacha kitu chochote nyuma, atarudi na atachagua ni nani wa kumuua.
back for his chosen victim. Good luck, young man.
Nikutakie kila la heri bwana mdogo. Sasa binti kasharudi kutoka kwenye msosi.
So what do you want me to do now?
Alisema hivi, kuniambia nichukue chakula gani vile? Rachel hayupo pale. Chap kwa haraka anarudi.
I'll be off now then, Rachel.
Rachel, uniambie basi chakula gani nikarudie kule? Ndipo anakutana na mguu wa Rachel. Damu kama zote. Jamani, ngoja niite polisi. Hii ni shida sasa. Milango inafungwa kipindi chote anapotaka kufanya yake, anafunga milango. Uhu. Jomba ndio anakuja. Jackie anakuja. Jackie anakuja. Noma sana. Jackie anakuja kummaliza bibie. Oh. Anakuja na ile mwendo wa kizombi eh? Oh, anakuja. Jamani hapana. Come on jamani, come on, come on. Eti wanikimbia wewe, waweza wewe kunikimbia mimi? Waweza kweli kunikimbia? Jamani, jamani, msaada, jamani, jamani, msaada. Jomba anakuja. Kashafunga milango yote. Jamaa anafika chap kwa haraka. Jamani niache. Ah, unasemaje wewe? Na mikucha yake tia kwenye tumbo. Woo!
Anafanikiwa kuingia ndani. Yule wa leo ni watano, eh? Lisa? Sijajua kama wote wamekufa ambao ni sita. Mjomba huyo hapa. Kahisi kama kuna mtu mbele katembea. Kashatoka huyo hapa. Anamkosaje? Anakupiga bonge ambao. Piga mambata huyu jamaa. Kada deki. Nyanyuka kama kwa kidobe. Jamani niache. Jackie anamtesa tu lakini amui. Anaenda kuoa yule mtoto wa kike. Jackie ndo anakuja, nani huyu? Dogo ndo anakuja kuamka saa hii. Sikia sauti ya mtoto wa kike huko. Anajitahidi, anataka kujikokota aende akamsaidie. Nataka nikukule nyama. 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 Nataka nyama. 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 Mwana mdogo anakuja, anajitahidi. Nyama. Nyama. Nataka nyama. Nyama. Bwana mdogo huyo hapa anajitahidi.
Back in your box.
Anasema back in your box. Rudi kwa box yako pumbavu wewe. Piga katika mgongo ikatokea mbele. Wewe umenitekenya. Ngoja nkuje. Box linamwita bwana. Box linamwita bwana mkubwa, njoo huku kwanza. Yeye anataka mfate alipize kisasi. Box linamvuta. Pepo mkali, box acha basi mawenge. Anavutwa. Anarudi. Hataki mwenyewe, anataka kurudi huko amalize kisasi. Akazungumza maneno ya ajabu yale aliambiwa. Aha, mkono wa Jack wenyewe ulikatika. Na hapa neno limebaki kuwa ni Jack. Dogo amewini, amemaliza huyu kiumbe kwa kuyazungumza yale maneno aliambiwa yazungumze.
Come on, come on, come on, come on.
Come on, come on, come on, come on. Amka, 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 amka.
It's over, Lisa.
Hamna tatizo Lisa. Sasa tumeshamwangamiza huyu kiumbe.
She needs an ambulance. No, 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 no.
No, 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 mimi sihusiki kwa chochote.
I didn't hurt her.
Sijamuumiza mimi huyo.
I'm innocent.
Nimemwokoa. Sina hatia.
We need an ambulance.
Tunahitajika ambulance. Labda binti akiamka anaweza kusema huyu bwana mdogo alikuwa ni nani. Jela inamhusu kwa hatia isiyomhusu, tena na kwa chumba cha peke yake, hawezi kuzungumza na mtu yote. Ni moja kati ya mateso makubwa sana. Huyu binti anapata kumuona amekwenda kwa yule baba ambaye alimwambia maneno yake afanye.
I didn't think you would.
Asante sana kwa kuja.
His innocence.
Nataka nithibitishe kwamba Casey hana hatia.
Stories.
Hawataki kusikiliza my stories.
Same theories of demons
Yaani binti kila akiwaambia polisi, polisi hawataki kuthibitisha. Hawataki kumwachia Jack.
and terrified. They've lost neighbors, loved ones,
Anasema kuna jamaa wangu mmoja bwana alipoteza majirani, watu wanaowapenda, someone, flesh and blood.
blood. Held accountable.
Then why am I here?
Sasa kwa nini mimi niko hapa?
Says,
Yeah.
Unajua box liko wapi?
you really want to help Casey.
Kama unataka kumsaidia Casey, basi inabidi amalize kile anachokihitaji.
Finishes what he started. Be the one that... Whatever.
How?
Yes, kivipi sasa?
There's only one way.
Kuna njia moja.
The box cannot be destroyed.
Ile boxi lisije likaangamizwa.
Jack takes, keeps him alive for another 3 years.
Tuache Jack awe mzima ndani ya miaka 3.
Stop the box from being opened.
Kwa hiyo lile boxi baada ya miaka 3 linaweza likajifungua, sio?
5
Yes, ufanye mpango ulifikie lilipo, lifunguliwe, alafu aendelee kuua ili Jack aonekane kweli yupo.
years. You must. One else find.
Na hii itamsaidia Casey kutoka nje.
You're going to be honest with me this time, Casey.
Sasa kesi yote ya mauaji ni ya kwake.
I've told you everything.
And I'm still not buying it.
It's the truth.
You want to know what I think? I think you're pleading insanity. 10 years in a nut house doesn't seem that bad right now, does it? Why don't you make yourself comfortable, because you're going to be here a long, long time.
Sasa bibie nadhani anaenda kulihifadhi lile box mahali, kulichimbia, asubirie ile miaka ambayo ameambiwa kwa ajili ya kuja kulifufua tena ili huyu shetani Jack achomoke, ili asababishe mauaji kwa watu.
Did you kill your boss, Rachel?
Umemuua bosi wako Rachel? Hapana.
Maybe this will refresh your memory.
Labda hii inaweza ikasaidia kidogo kurefresh akili yako. Wewe ndio umesababisha mauaji.
Young woman's life away that day.
Kuna msichana asiyekuwa na hatia amekufa siku hiyo.
Is she? No. You went after Lisa too, didn't you? And you with it.
Unataka na Lisa wawe? Kila akijitetea wapi, anaonekana ni yeye muhusika.
Didn't you?
Be careful to get it right.
Kwa makini, unatakiwa ufanye kitu kilichokuwa sahihi.
Piece of its clothing, a severed claw, anything left outside of the box while performing the ritual, and it won't work.
Anakumbuka maneno mengi ya kufanya.
You leave I
Oh, nilijua kwamba ile dubwana itakuwa ni kunguru, kumbe ni makucha ya mshikaji.
back.
Moja lilikatika.
Lisa.
Anasema Lisa anaenda kufa.
Come back for her.
Atamrudia Lisa muue.
Did you kill?
Lisa wakati anamfungia.
Answer the question!
We jibu swali.
You have to believe me. It didn't work.
Naombeni nami kama angezikwa na lile dude lake asingefungua. Lisa anaenda kufa, maskini Mungu. Lisa anakufa. Kila akijitetea wapi?
You've got to believe me.
Anataka waamini lakini hawataki kuamini. Maskini Mungu, Lisa Naye pia akaingia humo. Mtu wa sita anakamilika. Haya sasa. Unite DJ Mack, niite Jema Shile mzee dara Art Production. Tuangalie hatua ya pili ya The Jack in the Box. Tayari ipo mtaani, eh? Itafute. Ujue Jack anafanya nini baada ya hapa.